Binti, bila shaka kazi tumemaliza, ila nisikilize binti, kwa hii kazi tuliyoifanya hakikisha unanilipa hela yangu. Usiponilipa kitakachokukuta binti, usije ukanilaumu. Mimi ndio mganga wa waganguzi, mganga Mwelo. Unaweza ukaondoka.
Miaka mitano, miaka mitano.
Na nimeenda kupima, nimeambiwa na ujauzito wa wiki 6.
Mke wangu, mbona sikuelewi unachokiongelea?
Najua ni surprise, kwa huwezi kunielewa. Ila baadaye utanielewa. Sio utani.
Kweli?
Sio moja fulani. Kwa hujapenda?
Sio kama sijapenda. Nimependa. Lakini bado sijaamini.
Ni kweli.
Mke wangu, unachokizungumza ni kweli?
Eh.
Wow. Mke wangu, nimefurahi sana. Yaani kama kuna kile kitu ulichokisema ni kweli kwamba wewe ni mjamzito. Nimefurahi sana mke wangu. Yaani hakika furaha yangu iliyopotea umeirudisha. Eh?
Ni kweli mwanangu. Hatimaye tunaenda kuitwa baba na mama.
Jamani. Yaani furaha nilionayo zaidi ya miaka 5 leo unaniambia wewe mjamzito? Nimefurahi sana mke wangu.
Nimefurahi pia. Sasa sikia. Unajua nahisi njaa, sijapika chochote. Au unaenda kunipikia?
Sawa tu. Kwa wewe tena. Kwa hicho kitu ulichoniambia ni lazima nikashike jiko nipike.
Muone. Ai twende.
Kweli. I see. Umenifurahisha sana. Katika siku zote leo umenifurahisha sana.
Bwana niache mtoto. Huyo mtoto anaumia bana mke.
Sawa.
Haya, twende.
Kado.
Naam.
Kama nilivyokuambia, unajua kwa kipindi hiki nimekaa sana nyumbani. Tangu mama yangu alivyofariki, mtaji niliokuwa nao wote nilitumia kipindi cha msiba. Kwa hiyo imekuwa ngumu kuweza kurudi kwenye biashara. Ndio maana nikakwambia kwamba kama inawezekana uweze kunisaidia ili nirudi kwenye kazi zangu tena.
Okay. Ukwenda shilingi ngapi?
Kama milioni 1.5.
Okay. Lakini mzunguko wa biashara pale ukoje?
Mke wangu, kiukweli sasa hivi nina furaha sana sana. Kwa sababu ya hichi kiumbe. Unajua, natamani mwanangu aweze kuja. Ili niweze kumbeba, kumshika, kumbusu. Umeona? Natamani sana.
Yaani mimi kwanza nimechoka na hii hali. Yaani bora adhaliwe tu mama. Sio kwa ekaeka nazo mimi.
Unajua ipo siku Mwenyezi Mungu atajibu kila kile kizuri. Kwa atazaliwa tu si muda mrefu, mimi najua. Kwa kila kitu kina mipango yake.
Na ulikuwa na luka luka.
Kwanza kabisa, kwanza samahani sana kwa kukusaliti.
Ngoja kwanza. Kunisaliti?
Pale biashara mzunguko upo, ni kutokana na kwamba unafanya biashara gani. Kwa mfano mimi biashara ambayo nafanya pale ina wateja wengi kwa sababu wana uhitaji. Kwa hiyo inakuwa ni wepesi sana kwangu mimi sasa kupata wateja.
Sawa. Okay, ni kweli. Nikuongeze kitu. Unajua unapoanzisha biashara unatakiwa uzingatie vitu muhimu ambavyo vinaweza vikapush biashara yako. Cha kwanza customer care, pia uwe mbunifu. Umeona? Kuna watu wengi wanafeli sana kwenye kupush biashara zao kwa sababu hawana vitu hivi. Mtu anahudumia, yani anajisikia anafanyaje, ndio maana hafanyi vizuri. Kwa hiyo kama umesema kwamba biashara iko vizuri, hamna shida. Mimi nitakupatia milioni 2.
Kweli?
Ya, ili angalau mambo yakae vizuri.
Unanifurahisha sana, ndio maana nakupenda sana.
Usijali.
Yaani huwezi amini umekuwa mtu wa maana sana kwenye maisha yangu.
Usijali.
Naogopa lawama walimwengu na wajua, japo yatauma mambo ya wanadamu bora kuyapotezea. Ai wewe.
Karibu.
Acha shobo wewe.
Ndio.
Unamaanisha nini?
Mke wangu, kipindi cha nyuma nilikusaliti kwa kutaka kurudisha furaha ya moyo wangu. Nilitafuta mwanamke mwingine ili kuweza kuza naye, kwa sababu mimi niliona muda mwingi wewe ulikuwa busy kutaka kunizalia. Kwa hiyo moyo wangu uliuma sana. Kwa ndio maana niliamua kufanya hivyo. Samahani sana.
Usijali mume wangu. Na siwezi kukulaumu katika hili. Maana kila mwanaume ndoto yake kubwa anakuwa mwanamke anatarajia kutoa baba. Lakini mimi nilichelewa. Sina haja ya kukulaumu, yaliyopita yamepita. Tunamsubiria mtoto wetu kipenzi aje. Ndio atakayetufuta machozi yetu yote na tutasahau tu yote tuliyopitia. Sawa mume wangu?
Ni kweli mke wangu unachokisema. Kitu ambacho mimi ninachokiomba sasa hivi, natamani mwanangu aweze kuja. Nimbebe, nimshike, nimkumbatie, nimbusu.
Samahani.
Bila samahani.
Kwani huyo mwanamke na huyo mtoto wako wapi?
Rebeka, mke wangu, kiukweli huyu mwanamke na huyu mtoto kiukweli kwa sasa hawapo duniani, walipoteza maisha.
Sawa, acha shobo. Mimi nimekuja kwa ajili ya huyu, sio wewe. Wewe ulizani sitakuja ama vipi? Sasa mimi nijikatae.
Zuzu, unataka nini?
Wewe, mambo mengi ya nini? Unataka niongee mpaka watu wasikie? Mimi nipite hivi, nipe.
Unataka nini? Sikuelewi.
I say Mungu. Yaani mimi nitaingia kwenye hatia ya kuua.
Fanya hivi, hebu nipe hela yangu mimi niende, sitaki mambo mengi. Sitaki makuu. Naomba hela yangu niondoke.
Zuzu, mimi na wewe hatudaiani.
Kweli?
Haunidai kabisa.
Hela yangu hauna. Ulivyokuwa unanifanyisha kazi zako bure, nafanya kazi unanitumikisha, unaniambia kwamba tena unanikopa. Unanipa hela, hela yangu unakatalia. Sasa hela yangu utanipa. Alafu wewe sikiliza, sitaki shopo. Sawa? Wewe ni mchumba tu, Zuchu na kuchumu. Wewe mwanaume unakuwa laini laini hivyo. Unakuwa na sura kama ya papai.
Zuzu, tuheshimiane.
Wewe ni heshimu na mimi hivyo hivyo kama unavyotaka tuheshimiane. Wewe mwanaume nasema na wewe, mwanaume unakaa mwanaume suruali. Kama una hela si ungetoa, toa kama unaweza, toa hela. Sasa ngoja nikuonyeshe. Wewe si hutaki kunipa hela yangu? Acha nionyeshe vitu vipya. Na kuonyesha undava. Sasa hapa
Alafu maembe yangu yameisha.
Usijali.
Jamani. Huyu kiumbe amekatalia tumboni. Mimi namsubiria. Ameng'ang'ania humo, namsubiri mpaka atoka ili anioe.
Shangazi. Usijali, amekaribia atakuja tu. Kwanza mwenyewe nimeshachoka kweli.
Siku zote nilizokaa hapa namsubiria yeye huyo kwanza nilee alafu anioe. Natamani mpeleke kwetu mahali. Huyu kiumbe huyu anitolee mahali kwetu. Yaani bila yeye mimi sitoki hapa. Na nimekaa kumsubiria ili atoke ndo mimi niondoke kwenda nyumbani.
Shangazi.
Mwanangu.
Unasikia? Siku zote Mungu ndo mwenye maamuzi. Mungu akipanga ndio anaweza kuleta sahani yake.
Achia vyombo.
Mambo mengine ya kuzungumzika bana.
Wewe usivishike.
Yanazungumzika. Sasa unapofanya hivi reaction hii sio vizuri. Hebu tulia bana.
Zuzu, weka vyombo vyangu chini.
Tulia bana. Bwana, unamdai shilingi ngapi?
Huyu namdai ni nani? 1 2 3 milioni. Milioni namdai.
Kumbe hata hela hujui vizuri.
Milioni, milioni wewe.
Anakudai shilingi ngapi?
50,000.
Sasa milioni 50,000 kitu gani? Unamdai shilingi ngapi?
Nimekumbuka kweli ni 50,000.
Acha ujinga bana wewe.
Wewe mtoto wa Juma ongei hivyo, toa hela.
Acha ujinga.
Unaongea sana kwa mwanamke.
Hela yenyewe ni ndogo hii, unaanza kureact. Hela ndogo hii.
Unaongea, acha kuongea, usinifokee. Nitabadilisha maamuzi, nitambeba huyu.
Acha nikutumie kwenye simu.
Nitambeba jumla jumla. Mimi waka silembi mwandiko.
Una react kitu kidogo hapa.
Nabeba. Silembi mwandiko, tuma hela, acha maneno mengi. Mwanaume unakuwa na maneno mengi.
Kwa namba yako ya simu hapa.
Tuma muamala.
Sitatumia hela yako ukae kimya.
Wewe tulia. Nitaipasua hii simu.
Oya bana, fanya pasi itakata hapo.
Nitaipasua.
Itakata.
0 6 2 1 9. Jina linakuja Zuzu Master.
Leta sasa ni confirm hapa.
Lije hilo hilo. Fanya haraka mimi niondoke. Wewe.
Ah, tayari shaingia.
We, lete nihakikishe. Nyinyi watu wa mjini ni wajanja sana. Zuzu Master. Ndio wenyewe.
Wakati mwingine huwa unakuja kwa ustaarabu kwenye mji wa mtu.
Sasa ngoja.
Wewe unataka nini?
Wewe unajifanya
Zuzu?
Brother, vipi wewe brother wewe?
subiri wewe.
Mbona wewe si nimeshakulipa hela yako wewe mzee?
Zuzu?
Niachie, niachie.
Sikujua kama mambo bado, nikajifariji. Riziki yangu anaijua Mungu, hailazimishi. Yalinipa.